Tu. Hebu sogeni kidogo na hapa kina mama, sogeni kidogo hapa. Haya, sogea sogea. Hata wale walioko mbali kule, sogeni hapa karibu hapa. Msivuke huo mstari hapo. Njoni kule mama. Wazee na nyinyi hamshuki huku kidogo, mkapata nyuso za mahujaji. Mnasogea kidogo tu, mnakaa chini. Alhaji mtarajiwa Isa, sogea karibu huku Alhaji mtarajiwa. Jamani, tunaomba utulivu sana sana. Tukae sasa, waje mmoja mmoja hapa, lakini baadhi yao. Kwa hivyo mahujaji wetu watakuja hapa, lakini baadhi yao ambao hamtawaona wakisimama hapa, niachieni mimi. Usije ukatia tafsiri utapata dhambi, eh? Jamaa, tumeelewana? Hao watu wameniangalia tu hivi. Nasema tumeelewana? Ambao hamtawaona akisimama hapa, niachieni mimi sababu yake. Usije ukasema labda mvile, sijui mvile, utapata dhambi. Na hatukuja kupata dhambi, tumekuja kupata nini? Thawabu. Bwana. Kwa hiyo niombe jamani, haji mmoja hapa atuelezee muhtasari safari, hatimaye dua, ndo mwingine ndo mwingine. Haya bwana mzee, nadhani uanze wewe bwana, manake tangulia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in. Ndugu zangu mliohudhuria katika jambo hili adhim, kabla sijaeleza chochote, kwanza niwashukuru nyote ambao mmehudhuria kwa ajili ya kupokea mahujaji. Lakini pia tumuombee muasisi wa jambo hili, kwa sababu sisi sio wa kwanza kuhiji. Kuna watu huko nyuma walikuwa wanahiji, lakini haya hayakuwepo. Na wakati walikuwa wafanyiwe hivi hivi, lakini hawakufanyiwa. Ila huyo aliyelianzisha, Mwenyezi Mungu amuongezee umri, amhifadhi na kila balaa, na hivi itazidi zaidi ya hivi, kwa sababu jambo lolote likiwa la mtu mwema, likianzishwa na mtu mwema, jambo hilo litadumu na litaongezeka. Kwa hiyo hatushangai kuwa hivi kwa sababu ya lile yule aliyelianzisha jambo hili. Mwenyezi Mungu amuongezee umri wa kheri. Ndugu zangu, safari ya hija tutazungumza kwa ufupi, kwa sababu tupo na tunaendelea kuwepo kwa muda wa siku 40. Tutaendelea kuelezea fadhila za hija au safari ya hija kwa ujumla, kuanzia nyumbani mpaka Maka na namna tulivyopita katika viwanja vile vya kheri, viwanja vitukufu, mpaka tukarudi nyumbani kwetu. Ndugu zangu, kwanza niwaombe kwamba kila mmoja akikutana na dua hii Amuombe Mwenyezi Mungu ampeleke hija. Kwenye vitabu tunaambiwa kwenda hija ni uwezo, lakini anayetoa uwezo ni nani? Basi mwambie Mungu leo hapa kwamba nipeleke hija. Tunaambiwa anayekwenda hija ni yule aliyeitika. Watu wote wameitwa waende kuhiji. Kila aliyeitika atafanya nini? Atakwenda. Lakini kwenu ukimwomba Mwenyezi Mungu leo kwamba niitike, hakuitiki? Anakuitika. Basi muombe Mungu leo. Safari yetu ya hija ilikuwa ni safari ambayo haikuwa na shida. Kuanzia tumefika Dar es Salaam pale, kama mimi nilitangulia kidogo, nimefika kule nikapata kidogo kwa mashehe zetu, tukapata semina. Ile semina ina msaada mkubwa, kwa sababu unafika kule hija, maeneo yale yanafanana yote, na lazima utapoteana na wenzako. Lakini ukipoteana na wenzako unatakiwa yale maeneo yote ya hija uyapite. Usipoyapita unaweza ukashangaa kukutana na wenzako, umefanya hili sikufanya, umefanya hili sikufanya, umefanya hili sikufanya. Utakwenda Maka uwe kama kuona miji, lakini urudi nyumbani hujahiji. Kwa hiyo zile semina ambazo tumepata kwa mashehe zetu kule zimekuwa na msaada mkubwa. Mimi hapa nimefika, nimekuwa wa kwanza kupotea. Mashaallah. Nashangaa tumetufu pale tawafu ya sita. Sioni hata mtu mmoja. Nikasema basi tuliambiwa kule tumalizie saba, nikamalizia saba. Nikamalizia saba, naambiwa kuna kusai. Kwanza kuna kuswali makamu Ibrahim. Nikazunguka nikaswali makamu Ibrahim. Lakini sina mwenzangu hata mmoja. Namalizia kuswali makamu Ibrahimu, kuna mwenzangu ninamuona hapa naye ananishika bega. Ngashukuru nikasema nimepata mwenzangu. Lakini naye ni mgeni, hajui pa kwenda. Lakini tukaambiwa, tumesoma tukaambiwa kwamba kuuliza ni nusu ya elimu. Tuendelee kuuliza bwana, sasa kinachofuata hapa nini? Ni kwenda kusai. Haya, kusai kunaanzia wapi? Swafa na Marwa. Swafa iko wapi? Hatuna anayejua. Tunaulizia, nenda hivi, nenda hivi. Na wanaoulizwa ni Waarabu. Wengine hawajui Kiarabu kama sisi, hatujui Kiingereza, tunauliza kibubu. Kwa hiyo hapa tunaelezwa kwamba pia tujifunzeni kusoma. Kama hujui Kiingereza lakini Kiarabu, kwa sababu mashehe zetu hapo, tujifunzeni Kiarabu ingalau kidogo. Ili ukipotea njia unaweza ukauliza ukapata mwongozo. Basi tukapata mwongozo pale, tunaanzia Swafa tukaenda Marwa, tukamalizia vizuri kabisa. Tulipomalizia alhamdulillah tumepata vibali kule. Kila ukifika nyumba, hoteli ya kwanza ni hapa, hoteli yako utafikia pale, unapewa nini? Unapewa kitambulisho kinachokujulisha kwamba wewe umefikia hoteli gani, ili ukipotea ukimuonyesha yoyote anaweza kukuelekeza mahali ulipofikia, ukakutana na jamaa zako. Lakini alhamdulillah hatukupata shida yoyote. Tumefika pale, tumefanya umra, tukimaliza pale tukapumzika siku mbili tatu, tukaenda zetu Mina. Tulipofika Mina, kuna uwanja ni mkubwa, usije ukadhania labda ni hapa kwenye kata ya Shume. Hapana, si ajabu ni kata zaidi ya 4. Utakusanya kata ya Shume, utakusanya kata ya Manolo, utakusanya kata ya Malindi, utakusanya kata ya, si ajabu hata kata 4. Ni uwanja huu umekusanya watu. Ndugu zangu, watu ni wengi sana waliohudhuria kwenye hija. Alhamdulillah, tukamaliza swala la Mina pale mwezi 8, tukaenda zetu mwezi 9 tukaenda kwenye viwanja vya Arafa. Ukifika huko ndio usiseme. Alafu joto ni kali balaa. Wewe umetoka Shume kwenye nini? Kwenye baridi. Hilo joto hapo, nasikia mmesikia kwamba kuna watu wamekufa zaidi ya 100,000 na kidogo. Ni joto. Lakini alhamdulillah sisi wa Tanzania wote karibu tumerudi salama, lakini tunaamini ni dua zenu ndizo ambazo zimeturudisha salama. Tukatoka hapo kwenye uwanja wa Arafa tukaenda kwenye Muzdalifa, kulala Muzdalifa. Ukifika huo uwanja wa Muzdalifa, watu wote wamevaa nguo aina moja. Wewe ni raisi, wewe sijui ni nani, ni mfalume gani, wewe ni maskini, watu wote wamelala chini.
Kwenye vumbi, sio kwenye magodoro. Kwenye vumbi, watu wamechoka na mizigo yao, lakini utashangaa mtu amebeba mzigo anauacha mwenyewe njiani tu. Tukalala pale mpaka asubuhi, tukaondoka pale. Tunakwenda zetu wapi tena? Mina. Lakini wale viongozi kule, wale walinzi wakazuia njia, baadhi ya njia pale, tukawa tunakwenda Jamarati, ni mbali kweli kweli. Kutoka hapo Muzdalifa kwenda Jamarati, alafu toke Jamarati uende wapi? Uende Mina, ni wastani wa kilomita 20. Wastani wa kilomita 20. Watu wamechoka, lakini alhamdulillah, kwa sababu ni ibada, ibada mtahuchoka. Kuna watu wazee kweli kweli, mpaka nikafikiria baadhi ya watu huku nyumbani kwamba wanaweza kusema kwamba hatuweza kwenda. Sheikh Hussein nikamfikiria sana kwamba utakwenda bwana. Kuna watu bwana wazee kweli kweli. Tumeondoka na mzee mmoja pale Dar es Salaam, amekwenda na kiti chake. Nikasema labda mzee anataka kwenda akafia huko Maka nini. Lakini tumekwenda naye, tumerudi na yeye. Kuna mzee wa miaka 82. Sasa wewe una miaka 30 bwana, 40 hapa unasema mgonjwa mgonjwa tu hapa, utaenda utakwenda bwana. Ni kutia nia tu, ukitia nia Mwenyezi Mungu anakupeleka Maka na pia akurudishe. Ndugu zanguni, tumuombeni Mwenyezi Mungu wote tuwe na azima ya kwenda kuhiji. Na hasa ukiwa ukijana kijana una nguvu, ni bora kuliko ukasubiri ukachoka. Maana utafika kule itabidi uombe msaada baadhi ya ibada zingine usaidiwe na nini? Na vijana. Vijana wenyewe ndio hao, kila mmoja anahitaji kufanya ibada yake kwa ukamilifu. Kwa hiyo atakuwa na kukimbia kimbia. Unaweza ukakuchukia bure, kumbe nafasi hii uliiachia tangu mwanzo wakati ukiwa una nguvu zako. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kila mmoja katika sisi hapa atie nia kwamba mimi Mwenyezi Mungu anifikishe wapi? Kwenye maeneo yale matukufu. Inshallah mpaka hapo naomba, kwa sababu bado tupo na kuna wenzetu ambao heri.
Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka imanan daima.
Amin.
Allahumma birahmatika umana wakfina Allahumma sharra ma ahammana wa ghamana wa al kitabi wa sunna jami'an tawafana hatta nalqaka wa anta radhi anna. Ya Rabbi, nakuomba kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, watu hawa wamefuata dua. Tunakuomba ya Rabbi, kwa dua ya Nabii Ibrahim ambayo imewafanya watu wa Makka kuwa na kila neema, Mwenyezi Mungu, dua hii iwe ni kama dua ile aliyoomba Nabii Ibrahim kuwaneemesha watu wa Maka, watu wa Madina. Na si Mwenyezi Mungu atuneemeshe, tupate vizazi vyema, tupate riziki nyepesi na riziki za halali. Kila mwenye maradhi katika dua, katika uwanja huu, Mwenyezi Mungu amwashishe maradhi yake hapa hapa. Kila ambaye riziki zake zimekunjwa kunjwa, Mwenyezi Mungu azikunjue riziki zake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, kila ambaye hana kizazi, Mwenyezi Mungu ampe kizazi. Kila ambaye ana watoto, amjalie watoto wawe wema. Ambaye hana mke, Mwenyezi Mungu ampe mke mwema. Ambaye hana mume, Mwenyezi Mungu ampe mume mwema. Ambaye hana riziki nyepesi, Mwenyezi Mungu azikunjue riziki zake. Mwenyezi Mungu atukingie na adhabu za kaburi, na atukinge na adhabu za Jahannam, na atukinge na adhabu za Masihi Dajjal. Twakuomba ya Rabbi, kila aliyehudhuria katika uwanja huu, mpe kila alichokihitaji, muondoshe kila ambalo umewaondoshea watu wema, na mpe kila ambalo umewapa watu wema. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.
Asante, jazakallah khair.